Yes, ni siku nyingine tena tumekutana katika meza ya heshima ya boxing. Leo katika heshima ya boxing tuko na moja ya mabondia ambao mabondia maarufu lakini pia wanafanya vizuri. Tumewafahamu kupitia masumbwi na tumewafahamu kupitia kile ambacho wanachokifanya. Kutokana na hicho, heshima ya boxing chini ya Global TV na JembeSports tumeamua kuwatafuta, kupiga nao story, kuzungumza, kuyajua tusiyajua kuhusiana na maisha yao nje ya kamba nne. Nikisema kamba nne namaanisha nje ya ringi. Mimi naitwa Ali Mzuri, hii ni JembeSports na Global TV. Karibu tuzungumze na Karimu Mandonga kwenye heshima ya boxing. Leo amedondoka hii na tunamkaribisha kama hivi. Karimu, karibu kwenye heshima ya boxing.
Ya, asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana nimefika katika Heshima Boxing.
Uko nyumbani.
Ya, ndio maana kusikia wito nikawahi kuja kwa haraka.
Hapa ndo nyumbani kwako bwana, huu ni uwanja wenu wa kujidai.
Nashukuru sana kwa hilo.
Watu wengi tunakufahamu kama Karimu Mandonga, jina ambalo lipo kwenye passport au jina ambalo unachukulia mshahara ni jina lipi?
Mi jina langu linaanza na hivyo hivyo ni Karimu. Labda ukisema ubini wa mbele ndo naenda Karimu Waridi Saidi ndio jina langu. Lakini baada ya hapo lakini nilikata ile Waridi na Saidi nikaikata nikaweka hapa mbele kwamba Mandonga mtu kazi. Ya, kwa hiyo naanza na jina langu lile lile tu, jina langu Karimu Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo kama Karimu Waridi Saidi.
Kwa nini uliamua kuweka Mandonga mtu kazi?
Mandonga kwa sababu pia nilishapenda tayari kuingia kwenye ngumi. Kikwetu kule ngumi zinaitwa mandonga. Yaani ngumi nyingi ni mandonga. Ukisema ngumi moja ndonga moko. Na kiuhalisia ukisema ndosi ni bichwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna ndosi na ndonga. Kwa hiyo ndonga tunapata majina mawili, ndonga inasimama kwenye ugali kikwetu, ndonga inasimama kwenye ngumi. Ya.
Morogoro hiyo.
Ya.
Ni mtoto wangapi katika familia, watoto wangapi?
Mimi katika familia watu 16 mimi ni wa mwisho Mzwanda.
Last born.
Yaani wa mwisho.
Si ndio last born?
Ndio kifunga mimba. Ya.
Sema last born.
Last born.
Last born anakuwa mtoto wa mwisho, anasema mtoto ambaye anadeka sana.
Mzwanda huyo lazima adeke.
Mkifunga mimba.
Yaani na kenyewe peke yake ni Mzwanda, lazima adeke. Ya, kwa sababu mama hazai tena na hana ndoto ya kupata mtoto mwingine. Anakuwa na ndoto ya wewe tu kukulea wa mwisho.
Mwaka gani umezaliwa na umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa wilaya ya Kilosa. Nimezaliwa mwaka 1979 mwezi wa pili. Ya.
Siku ukumbuki.
Siku sijakariri kwa sababu mimi sija. Next time kuna vitu vingine katika maisha wengine hatujavipata. Ndio maana mimi hata siku yangu ya birthday nikaaga tu nikumbuka tarehe nilozaliwa, nikija kumaliza na tarehe iliangukia, basi nafanya tu furaha yangu ya kuzaliwa. Lakini vitu vingi nikiwa katika udogo sijakutana navyo kwa sababu familia yangu ni duni, familia maskini yani.
Mama yako alikwambia kwa nini amekupa jina la Karimu?
Mama alinipa jina Karimu kwa sababu pia alinipa jina kwa yeye mwenyewe, kwa nuru yake mwenyewe. Kwa sababu anasema alivyokuwa na mjamzito wangu mimi alikuwa na ukarimu sana na watu. Kwa hiyo hata kuja kuzaliwa akasema huyu ataitwa Karimu. Na jina hilo sio lilitoka kwa babangu mzazi. Babangu mzazi na mama walikuwa walitengana kipindi nimezaliwa mimi, baada ya kukaa kama wiki mbili wiki tatu hivi walitengana. Kwa hiyo walipotengana mimi sijatumia tena ubini wa baba wala wa mjomba wala shangazi. Nilitumia jina la mamangu. Ila mama ubini aloweka ndo kaenda kwa mzee.
Okay.
Lakini jina Karimu alisema huyu ataitwa Karimu. Basi nilipozaliwa bwana Karimu toka niko nyumbani, nepi, sijui bibi show, sijui nini, ukarimu unaendelea tu. Wanakuja mashehe kutembelea nyumbani pale nini, baraka zinaendelea. Basi ndo nikawa Karimu hapo hapo moja kwa moja.
Elimu yako ni ipi? Yaani kikomo cha elimu yako ni umesoma mpaka wapi?
Elimu yangu mimi darasa 6 tu. Mimi nikaachana biashara shule.
Darasa la sita, ni la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita.
La 6 nikaachana biashara shule.
Kwa nini uliacha shule?
Niliachana shule kwa misukosuko mingi ya maisha. Unajua sisi tukuzaliwa zamani, tukisema zamani kabla zamani ya baba zetu. Mtu yote aliyozaliwa 70 anakuwa na changamoto alizokutana nazo. Sasa mimi nilikutana na changamoto ngumu kwenye familia yangu. Familia ni sio familia ya kimaskini ambayo haina macho walemavu, hapana. Ni familia ambayo wana macho na mikono na miguu, lakini ni familia maskini kipesa. Walikuwa mahitaji mengi hayakamiliki kwetu. Kwa hiyo next time hata unakwenda shule, unatoka shule unarudi, masuala ya kujua chakula unakulaje inaweza ikapita wima. Kwa sababu unajua mara nyingi sana Kwa mtoto anayosoma hesabu ya chai huwa apigwi hesabu nyumbani, kwa sababu asubuhi yeye kashakimbia shule. Kwa hiyo kule shule kuna mahitaji madogo madogo ya shule. Wenzio wanakula vitu vya tofauti, wanakula miogo, wanakula visheti, wanakula nini, wanakula nini. Lakini muda wa mapumziko huna kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikia wakati kwamba unasoma mradi unasoma tu, lakini nafikia wakati hamna, sio kweli. Inabidi mimi wakati huu nitafute. Kwa hiyo inabidi sometimes mpaka unachukua ushauri kwa mama yangu. Nilikuwa nachukua ushauri kwa marehemu mama yangu. Mama acha mimi nikatafute tu. Kwa sababu mimi si mama yangu anaitwa Arima Saidi Mafuta Mambo.
Mamako anaitwa nani? Na mamangu pia anaitwa Halima.
Mama yako anaitwa Halima. Shukuru sana sisi tu basi tunafanana, Mungu aweke baraka zake.
Kumbe mama akakwambia bwana achana na shule katafuta.
Mama hajaweza kuniambia achana na shule. Mama alikuwa anasisitiza sana nisome. Lakini sasa kulingana na uhalisia jinsi uliokuwepo, ningefikiria mama mwenyewe anaishi maisha ya shida. Yeye mwenyewe mpaka kahangaike naye kauze, anakuwa na biashara yake pale ya vikuku, ndizi hizi za kuchemsha, viazi. Kwa hiyo kwenda kuuza viazi Ulaya na ndizi nini ndio ile apate mahitaji. Lakini next time kwamba naona sio kweli, mbona mablaza wako wengi afu kama wanashindwa kupambana. Kwa hiyo next time naona haiwezekani, ngoja na mimi nikapambane. Kwa hiyo mnaongea mbona mudi saizi wewe vipi wewe? Ah, bi mkubwa, acha mimi nikatafute hela, kuna kazi moja na nikaifanya kule nipate hela mama ili ije kusaidia. Kweli namshukuru ndoto yangu Mungu alisaidia. Nilipambana mpaka dakika ya mwisho, mamangu nilimchukua katika wilaya ya Kilosa nikamleta mkoa wa Morogoro baada ya kujenga kijumba changu, nikaja kuishi naye mpaka anafariki nikawa niko naye. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kuacha shule sasa shule darasa la 6 ndio tukaingia mtaani. Tunajihusisha na nini au kujishughulisha na mambo gani mtaani?
Mi nilikuwa sio mtaani, maana kuna mtaani mtu anazurura mtaani ana mfumo wote. Labda anasikiliza milio hapa akateke maji au asaidie fundi. Na mimi sijafanya kazi hizo. Mimi moja kwa moja nilielekea katika stendi ya mabasi ya usafirishaji. Kwa hiyo nikawa pale napiga kazi pale za usafirishaji. Yaani kwamba asubuhi nimeamka saa 10 niko stendi nasafirisha gari saa 11.
Muda huo ukiwa na umri gani?
Saa 6 nishakuwa kidogo mkubwa. Nishakuwa mkubwa kidogo, unajua.
Kwa kipato kinapatikana.
Kwa sababu zamani yenyewe ilikuwa tofauti na shule za sasa. Wanafunzi wa sasa hivi, wanafunzi sasa hivi anaanza shule ukimwambia shika sikio huku ashiki. Zamani lazima ushike huku ndio unaanza darasa la kwanza.
Kwa hiyo kwa sasa unapata fedha na maisha yakabadilika sasa nyumbani.
Nikawa sio kupata fedha, na kupata fedha kidogo unaweza kuwa umetatua mahitaji mengi kwenye familia. Na nikawa napata senti ya kubadilisha maisha kidogo, ikasaidia saidia.
Yaani tofauti ya senti na fedha ni ipi?
Na fedha ya senti ni ndogo, fedha ni nyingi.
Yaani tofauti yake ni nini? Okay.
Maana tukisema shilingi 1000 au 500 ni senti.
Okay.
Ukisema fedha inaanzia 10,000, 15,000, 20. Hiyo fedha ujue mzee. Kwa sababu ukiagiza mchele pale nyumbani, naomba kachukue mchele kilo 4 pale. Chukua nyama kilo 1 na bado change zinarudi.
Rudi.
Hiyo fedha.
Okay.
Lakini huwezi kwa shilingi 1000 ukaagiza mchele kilo 1. Dukani yeye atakuuliza jamaa, wewe vipi? Alikuagiza mbona haijatosha hii? Ana akili kweli?
Au wewe umedondosha njiani?
Au umedondosha, ndio kauli inayofuata hiyo hiyo.
Okay.
Sasa inafikia wakati kwamba unapata senti kidogo ya kusaidia maisha yako. Shilingi 1000, 2000, ikawa naenda naenda na mwisho nikawa nabadilika, maana umeosha magari, unaosha gari, kuosha gari peke yake kwa sababu gari unachukua stendi kishatoka Morogoro inakuja pale stendi, unaenda kuiosha Mtoni.
Pale pale stand. Okay.
Kwenda kuiosha kwa kidogo unapata hela nyingi. Sababu gari moja unaweza kutaka kuiosha nje na ndani, labda wanatoa shilingi 5,000, mwingine atoa 7,000. Ushaelewa bwana? Sasa mnakuwa watu wawili, mmoja anaosha ndani, mwingine anaosha nje.
Ndio unaosha nje.
Kwa hiyo ndani akimaliza anakuja kusaidia nje, chapa mmemaliza, mmepata 7,000 labda, mmegawana. 3,500, 3,500.
3,500.
Mkitoka hapo mmeingia tena stendi, mmeenda mmepata mizigo, mtu mmembebea mizigo kupeleka sehemu fulani. Sawa bwana, nisaidie bwana nipeleke ng'ambo ya reli hapo. Bwana shilingi ngapi? 1000 bwana. Mimi nitatoa 500, ambia sawa. Ni unabeba unapeleka. Mwingine anakuwa hajatamani kupewa, anampa mwenye baskeli. Maana sasa mko wengi mtafuta riziki.
Thank you. Okay.
Kuna watu na baskeli wanabeba mizigo, wanabeba watu. Ushaelewa, kuna watu na vitoroli, na nyinyi kuna nyinyi mko taksi kichwa. Kwa hiyo mko makundi tofauti.
Kichwa maana yake wewe ndo unabeba kwenye mwili wako.
Taksi kichwa unabebea kwenye mwili wako, yani mzigo unabeba kichwani.
Okay.
Kwa sababu huwezi kubegi kuliburuza wewe mgongoni.
Begi la watu. Okay.
Kwa hiyo inabidi mtu begi kisha kukubalia bwana 1000 utapeleka. Unachukua begi unatia kichwani. Unaanza safari.
Unaua mtaa tu.
Mpaka nyumbani kwao unaliacha, chukua matunda yako unarudi tena stendi.
Na ukipata kidogo kitu kinaenda kusaidia nyumbani. Ukifika nyumbani na mkubwa na mama, nimerudi mama. Sasa mwili mdoto uko wapi sasa? Kiugali chako kiko hapo iko. Poa, nakula kiugali afu baadaye mimi mkubwa 2000 bwana hii. Mimi ndo kutafuta kwa nimepata bwana.
Okay.
Lakini shule wewe kesho uende shule sio ananiambia mkubwa naenda shule usipate tabu. Asubuhi ukicha kwenda kutafuta.
Kibati.
Kwa hiyo nafikia ni hali ambayo kama mnavutana wewe na mzazi wako. Mzazi anataka usome, mahitaji ya kukizi kwa kweli hana.
Mama.
Kaka zako nao wako busy na washakuwa watu wazima, wana wake zao na watoto zao na wako busy vile vile.
Chaka mchaka.
Kwa nafikia wakati hata msaada kwa mama yao unakuwa ni hafifu. Wanamsaidia lakini sio kihivyo moja kwa moja.
Hivyo. Baba yako sasa wakati huo yeye alikuwa yuko wapi?
Babangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, babangu alikuwa dereva treni. Akaja akawa akashushwa kwenye udereva wa treni akawa anapiga shunting za reli. Maana alikuwa yeye anaendesha treni la kutoka Dar es Salaam Kigoma.
Okay.
Baadaye akaja akashushwa kwenye udereva maana ushafikia wakati umri umeenda.
Umeenda.
Kwa hiyo akawa anapiga shunting, yani survey ya reli.
Really, okay.
Akawa anaendesha Morogoro, yani gusi lile. Kuna treni na gusi, gusi la mizigo, treni la watu.
Okay.
Kwa na Morogoro Kilosa. Kusurvey kwenye reli, wapi reli inasumbua, anabeba makoto kenda kamwaga, labda kuna sehemu inataka hiyo kama mfumo wa manini mafuta yao yale napelekwa sehemu kama Koleo Masururu. Kwa hiyo apiga shunting ile kamwisho na shunting ya Morogoro Kilosa ikahama, akawa anapiga shunting tena Mikumi, kwa sababu ya Kilosa kuna reli inaenda Mikumi inarudi Kilosa. Kwa hiyo akawa shunting ya pale.
Okay.
Next time mpaka dakika mwisho mzee anakuja kustaafu kazi, alistaafu kazi akiwa anapiga shunting za Morogoro nani Mikumi Kilosa, Mikumi Kilosa.
10 sasa.
Kwa hiyo alipostaafu kazi na maisha yake kahamia Mikumi. Kwa hiyo from nowhere mimi kwa simjui father wala mimi nilimjua babangu nikawa mtu mzima.
Yaani mama yako akupe story yoyote? Kwa sababu mara nyingi ukikaa na mama huwa anatoa story, huwa mama ana story mbaya sana kuhusu mababa. Hususan kama akiwa amemlea mtoto peke yake. Mamako alikuwa anamzungumziaje babako?
Mimi mamangu hajawahi kunipa historia ya babangu. Yaani toka from nowhere baba alivyojikataga na maisha yake. Aliwahi kunipa story moja tu. Kuna babako alikuwa chaga vichupi viwili mtoni kwenda kufua, mimi nikamwona viachie kwenye maji viende. Kwa sababu nilikuwa sina tena nafsi ya kumkumbuka babako.
Okay.
Niliona tu kwa mwanangu nitapambana naye, nepi nitatafuta, tashara kanga zangu utazivaa. Kwa hiyo kaona bwana ziachie ziende na maji. Ndio kauli niliongea na mamangu. Sasa nikakwenda kufika umri kidogo wa utu uzima. Sasa nilimwambia mama, samahani, marehemu mamangu, maka sio mama, kwa sababu mama mamangu amefariki mpaka sasa hivi kama na miaka miwili na nusu au mitatu inafika.
Amefariki muda gani? Basi ameambulia ambulia neema za Mandonga.
Hajabahatika kwa sababu mimi mpaka sasa hivi toka maarufu wangu unakwenda sasa hivi miaka 3 nakimbilia au mwaka wa pili na nusu. Mamangu mimi anafariki na kuja kukaa kama miezi miwili mimi napata umaarufu.
Okay.
Yaani mamangu mimi hajapata zawadi yangu yoyote ya pesa kubwa zaidi alichopata ni kile kidogo ambacho cha maisha yangu ya kistendi. Baada ya kuhama stendi Kilosa nikahamia stendi Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikapata kiwanja, nikajenga chumba na sebule, nikafunika chumba, nikasema haiwezekani. Hapa bado nakumchukua mama yangu. Ndio nikamchukua mama yangu nikaja kukaa naye pale nyumbani. Kwa hiyo mimi naishi na mke wangu pale na wanangu na mama anakaa pale.
Okay.
Yeah.
Kwa mama yako hajaambulia zile
Hajakula nuru yoyote yani. Yaani nuru inaitwa nuru hajakula kwa sababu nilivyoweza kushika hizi 500,000 milioni mamangu alikuwa ashatangulia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeambulia ni 500,000 milioni kwenda kujengea kaburi lake na makaburi ya watu waliobakia. Basi nikasema tu nikanunue vitailizi na nini, fundi aje ajenge vizuri, mradi kwamba tukiwa tunaenda yasipotee.
mazingira mazuri.
Ya ndio nilichoambulia naona.
Okay. Neno gani ulitamani umwambie mama yako lakini hukupata nafasi ya kumwambia?
Neno nilotamani tena ni neno ambalo la kumwombea Mwenyezi Mungu tu amlaze mahali pema, ampunguzie adhabu za dunia hivyo, lakini siwezi kutamani neno lingine lolote wakati Mwenyezi Mungu ashamchukua. Kwa hiyo hata kama kuna kitu ulikuwa unatamani kile kwa kimeshaishia hapo. Mimi nilitamani magari yangu hayo yanapanda, nilitamani nyumba zangu nazojenga hizi, maana sasa sio kijumba, nyumba hizi.
Maana zinazidi kuzaliwa kila siku zinaongezeka. Mashamba ninayolima nilikuwa natamani mamangu kakaa tu shambani, labda wajukuu wameweka jiko pale, wamevuna mahindi wanamchomea, wamechuma maboga huko nini nini, wametia bibi, yani kwa hivyo. Lakini next time kwamba tamaa hizo zote ziliishia hapo baada ya bibi mkubwa Mungu alipomchukua.
Turudi stendi sasa, maisha ya stendi ilikuwaje ukaingia kwenye boxing?
Mimi toka nikiwa stand nilikuwa napenda sana mazoezi ya boxing na nilikuwa napigana boxing, sema ni ngumi ambazo zilikuwa zingia katika rekodi, kwa sababu nikiongelea napigana boxing, Francis Cheka anatoka kwao huko Msumbiji. Cheka sio Mluguru.
Okay. Na ndio maana sasa hivi anaishi kule
Wengi wanajua Cheka ni Mluguru. Cheka asili yake kwao kabisa ni Mueda.
Msumbiji.
Msumbiji. Kwa hiyo ni Madengo kabisa, yani Madengo Kontima. Ushaelewa bwana? Ila alipotoka kwao akaja Dar es Salaam, kapambana na hali ya maisha, alipoona mipango haisomi akaja Morogoro. Kaja Morogoro katukuta sisi ndio mchanganyikeni cha dogi. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza mimi namjua Cheka Mandonga mtukazi. Cheka akiwa na mwalimu wake yule komando, na mimi ndio mwalimu wangu. Mimi ndio kampani ya Cheka, ni support za Cheka zote. Cheka anapigana fight zake zote. Cheka anaitangaza dunia, kaitangaza katika mikono yetu. Shabiki namba moja wa Cheka ni bondia ambao anafanya naye mazoezi. Mimi ndio shabiki mkubwa, mimi ndio nachangisha hela za watu ambao Cheka pambano lake anapigana tarehe fulani Dar es Salaam, na wachukua watu Morogoro na waleta Dar es Salaam, na watu wa Dar es Salaam tunarudi Morogoro.
Na narudi.
Ya, baada ya hapo vile vile tukaja mpaka mdogo wetu Kiduku, anakuja Kiduku. Sio huyu sasa mtoto wa Kiduku. Twa Kiduku mimi ni mtoto wangu au mdogo wangu. Kwa sababu marehemu babake Kasim Rubaa, mimi ndo nilikuwa kipindi hiyo ndo rafiki yangu.
Okay.
Ni mtu ambaye maisha ya stand na kupambana, mimi napiga debe Wood Limited na mzee alikuwa anafanya kazi Wood Limited.
Inaitwaje? Okay.
Sawa. Ndio nilikuwa nafanya kazi mimi.
Kazi.
Sawa bwana. Na yeye babake alikuwa conductor mule kwenye magari yale yale, alikuwa anafanya kazi mule.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye sana karibu. Kwa hiyo Twa Kiduku mimi ni mwanangu ambao nampenda toka kitambo, na kaja kwenye ngumi kanikuta mimi kwenye mchezo wa ngumi. Pambano lake la kwanza mimi ndo nimebeba shingo yangu nampandisha juu anaanza kupiga chini ya matano.
Okay.
Ushaelewa bwana.
Lakini kwenu huko watu hawajui.
Amba Morogoro yako ni rekodi. Kusema kwetu maana kwetu mimi ni Kilosa.
Ah, Morogoro.
Ila ni Morogoro ambao walipopatia umaarufu wa watu wote tunaowataja.
Okay.
Francis Cheka kapatia umaarufu Morogoro.
Morogoro. Twa.
Huyu Twa Kiduku kapatia umaarufu Morogoro. Ushaelewa?
Uliamini boxing ingeweza kubadilisha maisha yako na maisha ya familia, na ndio maana ukaamua kuingia kwenye boxing, au ulikuwa unafanya kwa sababu ya mapenzi?
Yaani mimi nilikuwa nafanya mapenzi ya ngumi tu kwa sababu Tyson ndo alikuwa anamove sana kwenye mchezo wa ngumi. Haya ni Mike Tyson.
Okay. Na tattoo yake hapa
Ni mtu ambaye nampenda sana, ni mtu ambaye alinichanganya kwenye mchezo wa ngumi na alisababisha nione rahisi sana mchezo wa ngumi. Kwa sababu nilikuwa pambano wa Ulaya linapigwa saa 10 saa ngapi huko Ulaya, saa 6, lakini huku naonyeshwa asubuhi.
huko alfajiri.
Kwa hiyo sisi toka usiku ule tuko kwenye mabanda ya watu tunaangalia, tunasubiria picha tuone tumuone Tyson anavyopigana. Tunakaa usiku kucha, unaona unasinzia, unastuliwa, hamna kitu. Mmoja kwambia wewe Tyson tayari anaanza sasa. Kumbe kule shamaliza pambano huku sisi tunaona marudio. Ushaelewa bwana? Toka kwenye ngumi saa 11 asubuhi au saa 12 ndio toka kuangalia ngumi za Tyson. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana Tyson. Lakini movement ya kusema kwamba nitakuwa bondia au nitapigana bondia, nilikuwa ndoto hiyo nilikuwa sipigi sana mahesabu. Ni mtu ambaye nilikuwa napiga mahesabu yangu mimi kistendi tu kwamba nikienda napiga debe kwenye magari yangu, maana tunasema debe ni mhamasishaji wa magari kusafiri.
No.
Kwamba mjomba, mtu mwenye ndugu wengi ni mpiga debe ujue.
Mpiga debe?
Ana ndugu wengi sana kuliko mtu mwingine yote.
Du.
Kwa sababu ana kila anatokea mbele, ukimuona kijana kama wewe, wewe mwanangu wewe, ukimwona mzee unasema bibi au babu au bibi bwana, ukimwona shangazi, mjomba, mama mdogo, dada, yani wote ndugu zako, ili mradi kwamba wapande gari yako wewe, mahitaji yako yakamilike.
Wote ndugu zako wale. Uokote.
Ushaelewa bwana?
Okay.
Lakini ikawa imeenda hiyo issue, nafanya kazi zangu, naenda kufanya mazoezi ya ngumi asubuhi, nikaamka nyumbani, nikawa nikaja nakimbia mpaka stendi. Kwa hiyo ikawa hivyo hivyo tu, inaenda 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 inaenda, dakika ya mwisho sasa ndio nikaja kwamba Mandonga, mbona wewe uonekane kwenye box record? Niambia au tani bwana, box record gani?
Kumbe mwenyewe ulikuwa hujui kama una mambo ya box record.
Sasa mimi niko mtu mmoja nilicheza naye anaitwa Juma Misumari, kabla ya kupigwa na Magambo Christopher.
Okay.
Anaitwa Juma Misumari au Juma aka Mlamakolo, Morogoro mjini. Yule bwana nilipiga KO raundi ya 4. Sawa bwana. Lakini leo ngoja kuonyeshwa kwa Mandonga, lipo Morogoro mchezaji Juma Misumari, si hapa kwenye simu sasa naonyeshwa.
Ipa.
Hii hapa rekodi yako hii hapo, umeona mpigwa KO.
Lakini la kwako wewe hamna.
Kaambia utani huo. Sasa hivi imekuwaje huko tena kama vile vile? Sisi tunaona Ulaya tu. Leo naambia kumbe na sisi wa Tanzania kumbe tupo humu. Sio kweli.
Kwa hiyo napigana pambano la pili na Magambo Christopher. Sawa. Nikaja nikapigwa. Sawa. Raundi ya kwanza KO ambayo ilikuwa Tanzanite Complex mkoa wa Morogoro. Sawa bwana. Kwa sababu Juma Misumari nilipigana naye pale Terminal Pub, nikaja nikapigana na huyu Magambo Christopher Tanzanite, nikaja nikapigana na mtu mdogo mmoja kwa sababu mapambano mawili ikawa nimepigwa. La tatu nikaja kupigana na mtu mmoja anaitwa Omari, nikampiga kwa point ambayo ilikuwa Florida pale F2 Florida, kipreft cha Morogoro cha mabasi, kipreft cha magari pale, ili hapa jengo hili hapa ni Florida pale.
Pembeni.
Baada ya kutoka hapo nikaondoka moja kwa moja nikaenda kupigana na Shabani Kaoneka Songea.
Kabla hujarudi kwenye hilo pambano la Shabani Kaoneka, ulitamani siku moja kuwa mkubwa kama hivi ambavyo upo sasa hivi?
Yaani hizo ndoto za kutamani kuwa mkubwa toka nikiwa stand nilikuwa natamani sana niwe mkubwa siku moja. Yani nilikuwa
Yaani mkubwa pale pale stand au mkubwa nchi nzima ikuelewe?
yani kokote, yani katika issue yoyote, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najichanganya sana katika mambo mengi.
Okay.
Unajua maisha yana changamoto. Alafu sisi wanadamu tunapishana katika sehemu tunazopitia.
Okay.
Tunapishana sana. Kwa sababu leo nikuhadisia mimi sehemu zangu nilizopitia, mimi kilichonishinda kwenye masuala ya kishoga na wizi. Ndio vitu vilivyonishinda.
Hujawahi kuvifanya.
Yaani vitu vilivyonishinda katika maisha yangu ambao siwezi kuvifanya kamwe. Lakini kazi iliyobakia zingine zote mimi nimefanya. Mimi nishateka maji kwa Waarabu, kubeba ndoo kwa kichwani. Mpaka hapa katikati pameota shilingi, yani huku unaota nywele, huku unaota nywele, katikati hapa imeota shilingi. Mpaka itoka Ndunda hapa Sugu. Unajitisha ndoo ya maji, unapandisha juu kwenye gorofa ya Waarabu.
Kwa Waarabu.
Alafu pipa moja kulijaza shilingi 1000. Sawa bwana.
Pipa linakuwa na mita 100.
Kuna pipa la ndoo 10, kuna pipa la ndoo 12. Sasa kutoka idara ya maji mpaka pale kwa Waarabu ni kuna kiuatua.
Okay. Hapo pandisha juu. Alafu unapanda juu.
Unaelewa? Alafu unapanda ngazi zile juu gorofa 5 au ya 6 unaenda kujaza maji kwenye mapipa. Sasa unakuta kule kuna pipa 5, pipa 6. Kwa hiyo nawe kwa sababu Juma Nkamia inabidi uwahi asubuhi asubuhi ile saa moja moja saa 2 ushafika pale. Kwa hiyo hutaki kumpa mtu mwenzio dili. Kwa hiyo unakomaa mwenyewe.
Wenyewe una force mwenyewe tu.
Na una uwezo wa kubeba ndoo mbili, maana unabeba ndoo moja.
Moja.
Kwa hiyo utakwenda pale mara 10 umejaza pipa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mpaka dada mpaka mara mwenyewe anakuambia wewe hamna mwenzio kukusaidia, ambia bosi namalizia tu. Ushaelewa bwana? Ukijaza mapipa 5 maana yake ushapata 5000. Ushaelewa bwana?
Okay.
Kutoka hapo kazi za kubeba zege hizi nishatafuta sana.
Ndio.
Ushaelewa bwana?
Okay.
Nishapiga sana zege hizi. Alafu mimi nilikuwa na fani nyingine binafsi, fani ya kuhusiana ya kucheza mziki, Bolingo Time. Yaani mimi
Ulikuwa unacheza muziki?
masuala wanaita madansa, dancers.
Kudance kina Mzee Liobo vile sijui.
Ya hasa mimi dancers sawa, katika mkoa wa Morogoro, yani wilaya ya Kilosa, sawa, nilichukua namba 1 katika wilaya nzima, nilichukua jiko la Mchina na pasi ya umeme. Sawa, ikiwa kwetu umeme hakuna, kibidi tuuze. Ushaelewa? Kwa sababu kwetu kuna koroboi kiuhalisia, bila koroboi kuweka utambi, sometimes unachana nguo, kuna utambi haiwezekani.
Kwa huwezi kufanya chochote. Okay.
Huna kitu. Unachana nguo kama kanga au kitenge, unaweka mule ndio utambi, unaweka mafuta kama koroboi 2 3, ukiwasha mzigo unalipuka.
Kanga ile. Chuma kinawaka. Okay.
Sometimes batari yenyewe vinalipukaga vile.
Kwa sababu ya nini vinalipuka kwa sababu ya nini?
Vinalipuka venyewe tu kwa compression tu, labda ule moto na mafuta yako kwa chini. Kwa hiyo kwa sababu kimechomewa na bati na ile wanasema wenyewe zile risasi sijui uji uji ule ndio unaoshikilizia bati.
Bati. Sasa ile sasa. Okay.
Kwa hiyo kuna muda ya jamu ile gesi kinafumuka kile.
Okay.
Ushaona bwana? Kwa hiyo mimi dakika mwisho nilikuwa dancer. Sawa. Mimi nilikuwa nafanya kama hizo, nafanya kazi kwa Waarabu kwenye usiku na kwa katika mashindano ya muziki nipo. Mimi nilichukua namba 1 wilaya ya Kilosa. Nikaja nikaingia mkoa wa Morogoro. Sawa, katika madensa ambao mashindano yalianzisha ya Kanda Kidi ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kusanya mikoa yote wilayani, madensa waje kushindana wapi? Walioshinda katika wilaya, walioshinda katika mkoa, walioshinda wanakutana katika mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa madensa wasiopungua kama 40 na kitu hivi. Kipindi hicho kama unavyojua wakina Diga Diga, kina Brigadia Mayuku, hawa wakina King Jobiso, Dogo Dogo Nyamwela, kina nani. Mimi nimewapa shida sana wote, wananijua vizuri tu.
Balaa lako.
Yaani wananijua vizuri. Kipindi hicho mimi si tu Karimu Mandonga mtu kazi. Mimi naitwa Super Kali.
Unaitwa nani?
Yaani mkali kweli, sio poa.
Kwa majina yamebadilika kutokana na segment tu.
Ya. Yaani nilikuwa ni mtu hatari sana. Ukiniingiza kwenye slow funky, kwenye hot funky, kwenye bolingo time, Yaani kucheza ngoma za asili za aina zote, kwa sababu kuna Kanda Kidi ya Afrika Mashariki na Kati, tuliingia katika mashindano ya nyimbo 12. Ushaelewa? Nyimbo 12 hizo, kuna vanga, kuna matarabu, kuna
Bolingo.
Bolingo time, kuna hot funk, kuna slow funk, yani kuna ngoma za kila aina.
Okay.
Lakini mimi niliweza kushindana mkoa wa Morogoro nikachukua nafasi ya 6. Sawa, Walikuwa wanataka washabiki 9 tu.
Ukashinda. Wewe ukawa namba 6.
Nikachukua namba 6. Nilikuja Dar es Salaam hapa nikaa Friends Corner hapo highway kwa Macheni.
Hiyo kwa mara ya kwanza.
Friends Corner kwa Hasa kwa Macheni Magomeni pale.
Kwa Macheni napajua.
Sisi ndio tumezindua kwa Macheni kwa sababu Macheni ilikuwa haijafunguliwa kipindi hicho. Sisi tulikuwa tunakaa Friends Corner hapo.
Ndio.
Sawa bwana. Kwa Profesa Maji Marefu.
Okay. Okay.
Unaelewa bwana? Yule profesa ndio alikuwa kama vile naye anatoa support ya Bongo Music. Ile Kanda Kidi ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio ilipotoka ile Kanda Kidi, Arusha, Tete Kibinda.